Okay, bwana, wale wanangu wa story, join hapo tusikilize hii. Wale wadada ambao wanapenda wanaume wenye pesa alafu hawajui wanaume hao hizo pesa wamezipata wapi. Bwana, msikiliza hii, alafu kuna jambo utajifunza hapa.
Anakuja akamwambia avue nguo. Sasa nikajiuliza sasa kuvua nguo inahusiana nini na hela hizi? Jamaa anavua nguo hivi. Anavua nguo, dudu yake sehemu zake za siri ni nyoka. Afu yule nyoka yuko mzima, mweusi, nyoka na macho mawili, ila ndimi zilikuwa ni mbili kama za kenge. Unajua kenge ana ndimi mbili, vyembamba viwili hivi, ili hataki kunyonya ubongo anaingiza hivi. Sasa yule nyoka alikuwa na ulimi mbili, lakini yuko hai kabisa, yani nyoka mzee yuko hivi kabisa, anafanya hivi. Yule jamaa kavua nguo, ndo akaniambia, si umesema unataka pesa kama za huyu? Uko tayari nikubadilishie? Nikamwambia afu ukishanibadilisha. Akasema sasa huyu jamaa kazi yake tu ni kwenda kulala na wanawake. Yaani akiamka asubuhi kama watu wanapoendaga kazini, yeye ni kwenda kulala na wanawake asubuhi mpaka ni sex machine, achoki. Lakini sasa aina yake ya kafara ndio hiyo, kulala na wale wanawake. Sasa kuna wanawake akiwaingilia wanakufa kabisa, alafu kuna wanawake akiwaingilia wanakufa kile kiungo cha uzazi. Yule nyoka kama nilivyomwona alivyo hai, anakitemea mate kile kiungo, akikitemea mate kinakufa. Kwa huyo mtu hata kaga azae, hata kaga apate watoto. Alafu yule nyoka anameza yale mayai ya yule mwanamke, akiyameza yale mayai yanachukuliwa na kupelekwa kuzimu, yanapandikizwa na mbegu za majini. Kwa hiyo wanatotolesha watu nusu mtu nusu jini, na hao watu wako.
Okay, nadhani itakuwa tumeelewa mpaka hapo. Wanawake, hili ni jambo la kukutabainisha kwamba si kila pesa ambayo unaiona kwa mwanaume kwamba ipo sawa. Jaribu kuishi na mtu ambaye unamjua vizuri maisha yake, huenda inaweza kukusaidia. Bwana, hii ni Case Closed, nami niite Mo Smart Diego. Bye bye.